Tanzania inawakilishwa na wachezaji 7 katika mashindano ya Olimpiki huko Rio de Janeiro nchini Brazil, huku mchezo wa ngumi ukishindwa kushiriki kutokana na kutofikia viwango, ambapo serikali imetoa zaidi ya milioni 60 kwa ajili ya wachezaji watakaoshiriki mashindano hayo ya Olimpiki. Mwandishi wetu Maria Kaparasula ameandaa taarifa ifuatayo.
Kamati ya Olimpiki hapa nchini TOC, ambayo ndio waratibu wa timu ya taifa itakayoshiriki mashindano hayo, imetangaza kuwa ni mchezo wa kuogelea, riadha pamoja na judo ndio wachezaji wake wamefikia viwango. Katibu mkuu wa TOC Filbert Bayi amesema kuwa katika ngumi hakuna mchezaji aliyefikia viwango na wala hawana taarifa zozote za wachezaji wa ngumi za kulipwa kama wanatakiwa kushiriki mashindano hayo.
BFT wako karibu na kamati ya Olympic. Sina taarifa yoyote kuhusu hilo. Whether ya maandishi, taarifa nilionayo mimi ni wao, mimi kuwaombea universality, na wao kwenye kwenda kwenye mashindano ya dunia hawajaenda, kwenda kwenye mashindano ya Afrika yote hawajaenda. Haya mengine mimi ya kuzungumza kama kina Mashara mimi sijui, wala sijui kwanza kwamba professional sasa hivi wanashiriki kwenye mashindano ya Olympic Games.
Alipoulizwa kuhusu kambi ya kukutana wachezaji hao, Bayi amesema kuwa wameandika barua serikalini kuomba kambi hiyo, lakini hakuna majibu yoyote.
Sisi tuliandika budget serikalini, sawa, ilikuwa miezi miwili ya kwanza, ya pili ikapungua siku 30. Sasa hivi ya mwisho kwa sababu siku 30 maana yake ni kwamba tarehe 1 wangeanza mwezi huu, si ndio? Lakini hakuna majibu kutoka serikalini, sawa. Tukaandika barua nyingine juzi tu hapa, siku 12 kwa 15 kwa sembo, sijapata jibu, ingawa pengine ni juzi tu. Kwa hiyo swala kwa sembo siwezi kulijua, sawa, ila hata kuagwa timu sijajua inaagawaje, kwa sababu haya masuala ni kwamba ni masuala kati ya sehemu mbili, serikali na TOC. Sasa sijapata jibu lolote, siwezi kusema lolote.
Je, serikali inasemaje juu ya hili? Katibu mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Mohamed Kiganja akaweka bayana.
TOC waliandika barua kwetu, yani kwa serikali, lakini barua ile ilikuwa na maombi yani ya kibajeti zaidi. Sasa hatuwezi kila tunachotaka kukifanya, hatuwezi kusema kwamba sasa hivi tunaandika cheki, sasa hivi tunafanyaje. Lakini niseme tu kwamba kwa lile jambo lao ambalo walikuwa wamezungumza, swala la kugharamia timu, swala la kuipeleka, swala la kuiaga, ni utaratibu wa serikali ambao tunaendelea kuufanya ndani ya serikali. Lakini mwisho uandaa kwa kushirikiana na kamati ya Olympic, uandaa namna ya kuziaga hizo timu, na kama unavyokumbuka mara nyingi tumefanya hapa uwanja wa Taifa tukiziaga timu. Ni utaratibu wa serikali ambao unafanya. Sasa huu utaratibu wa kambi ni utaratibu wa TOC pamoja na vyama husika.
Iwapo timu itafanya vibaya katika mashindano hayo, nani alaumiwe? TOC au serikali?
Timu inayokwenda Olympic si ya Tanzania, sio ya TOC. Timu inayokwenda nje ni ya Tanzania. Hakuna bendera ya TOC inapepea pale. Kwanza uelewe hivyo. Sasa kama vyama havijajiandaa sawa sawa, kamati ya Olympic ifanya nini? Sawa? Hivi vyama vinagombea uchaguzi, vinagombea uongozi. Wanapogombea uongozi, hata Rais Magufuli katika alipokuwa anagombea, jamani, alitoa ahadi, si ndio? Hali kadhalika hata vyama vya michezo vinatoa ahadi. Mheshimiwa Magufuli anatekeleza ahadi zake sasa hivi. Sasa sisi vyama vya michezo sababu tutatekeleza ahadi zetu tulizoahidi, mbona tutekelezi? Eh? Sasa tunakuja mwisho tunalaumu kamati ya Olympic. Unatafuta mchawi wakati mchawi mwenyewe.
Katibu Mkuu Kiganja anasemaje kwenye hili?
Na bado tunachukua nafasi hii kuiomba TOC kwamba waone namna kwa kushirikiana na vyama waone namna bora ya kuhakikisha kwamba timu hizi zinafanya vizuri, kwa sababu kama hazitafanya vizuri ni vizuri tukasema tu kwamba hatuwezi kuzipeleka timu kama hazitafanya vizuri, lakini nasema tu kwamba jukumu hili kwa sababu ni la kwao, waendelee kuliratibu kadri wanavyoona linafaa kuratibiwa.
Serikali imesema kuwa kutokana na ufinyu wa bajeti imetenga zaidi ya shilingi milioni 60 ili kuhakikisha wachezaji hao wanapata mavazi, usafiri, posho pamoja na kuagwa na kukabidhiwa bendera ya taifa. Maria Kapalasula, TBC, Dar es Salaam.